Naitwa Genevieve Gaspari, mzaliwa wa Kyaka, lakini nimeolewa Bukoba mjini hapa, mtaa unaitwa Busimbe. Changamoto zilianza wakati wamezaliwa, ndio wazao wakiwa na jinsia moja tu ya kike, wakawa wanatumia majina ya kike mpaka mashuleni. Lakini baada ya hapo kwenye ukuaji wao wakawa wamebadilika. Sasa nikianza na mkubwa alianza kuonekana mapema, alianza kubadilika. Maanake hapo na kijijini pale wanapozaliwa tulipokuwa tunaishi, mpaka watu wakaanza kuwashangaa. Wanauliza mpaka wanauliza kwamba hao watoto mbona huyu mtoto anaenda na sura ya kiume, mbona anakuwa mwanaume kama mwanaume? Lakini wanamjua kwamba ni mwanamke. Sasa sisi tukachukulia ile ya kwamba wapo wamama wana familia zao, wana waume zao, wana watoto, lakini ukikutana naye ni kama hata kutembea kwake, hata mambo yake anayoyafanya, yani alivyokaa ni kiume. Kwa hiyo tukawa tumechukulia huenda na huyu amekuwa miongoni mwao. Lakini baada ya muda, baada ya kukaa, aliendelea kubadilika. Wakashauri kwamba zile nguo, akivaa nguo za kike haelekei kwenye zile nguo za kike, akivaa za kiume, yani maanake kaptula, t-shirt au suruali, t-shirt au shati, anaelekea anaonekana ni waume wakati yeye ni mwanamke. Sasa wakawa wametushauri kwamba tuache tumwachishe nguo za kike, havae za kiume. Tukasema haitawezekana. Ila sisi tulichokichagua hapo ni kwamba tuchanganye. Kwa hiyo kwenye kununua tunanunua za kike, tunanunua za kiume. Lakini bado majina anatumia ya kike shuleni.
Naitwa Mafanikio Derrick Kalitus, na umri wa miaka 19. Mara ya kwanza naanza kugundua ile tatizo ni pale ambapo nilikuwa na umri wa miaka 12, 13. Hapo ndo ile hali ilikuja kunitokea kujizilisha zaidi. Ambacho nilikiona kikiwa cha kwanza ni hasa kuona mabadiliko kwamba sehemu yangu ile ya sehemu ya uke kwamba kuna kitu ambacho kimejitokeza ambacho ndo kinakuwa sasa kinazidi tofauti na ile inavyokuwa kawaida. Mzazi mwenyewe nikuja kuongea naye nikiwa tayari na miaka 15, maana yake hapo kuna miaka 3 pia mpaka kuja kuongea na mzazi. Nisubiria kuona labda kuna kitu, labda nikifikia umri wa kubalehe labda inaweza hiyo hali ikaisha, lakini kilichonifanya nichelewe ni kwamba nilikuwa na matarajio kwamba hiyo hali tu ni hali ya kawaida ambayo inaweza ikapotea hapo baadaye nikaja kuwa sawa. Lakini kilichonisukuma pia kwamba mpaka nifikie hatua ya kuja kuongea na mzazi ni baada ya kuona hali inazidi kubadilika zaidi na yale matarajio yangu niliyokuwa nayo hayakuweza kuonekana kama vile ambavyo nilitarajia kwamba naweza nikaona na mzazi naweza asijue tu ikaisha tu basi.
Aliniambia baada ya kuwapa maelekezo kwamba waende kuoga, wakati amemaliza darasa la 7 amehamia Kyaka. Nilipohamia maana nilikuwa nimetoka nyumbani kwao kwenye kijiji nilichokuwa nimeolewa Busimbe hapo kwenye mafarakano ya familia na mme, lakini nikawa nimevumilia tu kwa sababu mume wangu tulikuwa tunashirikiana. Mafarakano yakawa yametoka kwenye ndugu zake, mashemeji, mawifi, lakini baadaye nikaona na yeye mwanaume akabadilika, nikachukua uamuzi wa kwenda kuishi kwetu Kyaka. Baada nimeenda pale nikahamisha watoto walikuwa madarasa ya chini, huyu akawa ameingia darasa la 7, wakawa wamesema hawezi kumruhusu, kwa hiyo akawa amebaki pale. Lakini bado na pale kabaki kwa shida, maana shida iliyokuwa pale kubwa, baba yake alikuwa mlevi wa kupindukia, asiyetambua familia yake. Kwa hiyo nilivyoona na mimi amekuwa mabadiliko yamekuwepo, nikaona changamoto ya mtoto na yeye inakuwa hiyo, lakini nikawa nimepuuzia tu kwa kuchukulia kwamba ni kama wamama wengine walivyo na familia zao, na yeye atakuwa hivyo. Kaamua kuonesha muonekano huo. Nikawa sikujali, nikamwacha, nikaenda nikaishi kwetu Kyaka, nimekaa miaka 3. Lakini matatizo aliyokuwa anayapata pale, kumbe yeye alikuwa anajichunguza bila mimi kujua wala bila kuniambia wala baba yake hakumwambia, maana yake baba yake alikuwa na uwezo wa kumpata. Yeye alikuwa ni mtu wa kulewa masaa yote, akashindwa kumueleza hayo matatizo. Lakini nikamwambia ukimaliza darasa la 7 mtihani tu, ukimaliza kufanya mtihani uje kule, na ndivyo alivyofanya. Alivyotoka kwenye mtihani akaja Kyaka. Baada ya kuja Kyaka nikawa nimuelekeza kwenda kuoga na wenzake ambao ndio wadogo zake au wanaofanana waliobadilika na wenyewe kwa sasa hivi. Akawa anaoga, lakini kwenye kuoga kumbe yeye anajichunguza, yeye anawachunguza wao, anajichunguza. Lakini baada ya muda akaona, akawa na ujasiri wa kuniita mama, akaniambia watoto ndugu zangu walivyo, tukienda kwenye kuoga mbona mimi siko hivyo? Nikamuuliza kwani wewe ukoje? Maana mimi nimekuzaa huko hivi, mnafanana. Akaniambia mimi siko hivyo, niko tofauti. Sasa nikamwambia nioneshe tuone tofauti iko wapi, haipo. Tofauti iko wapi, haipo. Lakini na ndugu zangu wakawa wananiita wananiuliza, hivi huyu mtoto mbona anazidi kubadilika, anazidi kuwa hivi, matiti hamna, aliozaliwa nao wana matiti yeye hana, waliozaliwa nyuma wana matiti yeye hana. Sasa wifi yangu akatoka akaniambia kwenye matiti anavyorefuka hivi anaonekana anapanda spidi, matiti huwa yanaogopa mtu mrefu. Manake ngoja tumwache, akifika huko mbele huenda matiti yakaota, lakini hayakuota mpaka sasa hivi.
Akaja kuniambia kwamba yeye yuko tofauti na wenzake, nikajaribu kumuuliza hamna. Sasa baadaye baba yao akawa amesema anahitaji kuturudiane, yani nirudi tuishi kama familia. Nikamwambia mimi siwezi kurudi hapo, maana yake niliondoka niko serious kwamba sitarudi hapa. Akaniambia natafuta chumba, sitahitaji urudi pale nyumbani kwetu, vurugu za pale nazijua, natafuta chumba uje uishi. Nikamwambia si hata ukitafuta chumba mimi sitarudi hapa. Akaniambia basi nitumie watoto. Nikamwambia ndio watoto nitawatuma. Lakini baada ya huyu mkubwa kusikia hivyo, siku imefika akatupigia simu akasema chumba imepatikana, nimeipata, mjiandae, mnakuja lini? Nikamwambia hata kama chumba imepatikana labda niandae watoto. Akaniambia yeye nitumie watoto. Lakini mtoto huyo mkubwa akaniambia, mama, hivi unatuachaje twende huko? Twende kuishi na huyo mtu, maana alikuwa anamjua tabia zake tangia tunaishi wote kama familia, na nilivyomwacha pale amalize darasa la 7, mambo aliyokutana nayo. Akasema unatuachaje twende kuishi na yule mtu? Hilo neno liliniuma. Nikalichukua kawaida kwa pale, nikamjibu nikamwambia yeye mtaenda sababu ni baba yenu, siwezi kuwazuia. Lakini baadaye ya muda nilijitafakari sana, nikarudi kwa dadangu nikamueleza, akaniambia na wewe hapo ujipange. Hilo neno ni zito mtoto alilokuuliza. Basi tukawa tumeshauriana na dadangu, akaniambia wewe nenda urudi. Nikarudi nao tukakaa, lakini bado tukaishi kwa ngumi hivyo hivyo. Tukaishi, tukaishi, lakini mimi bado naangalia matatizo ya huyu mtoto, anazidi kubadilika, aoneshi mwelekeo wote, mtoto anajiangalia, mara anakuambia kamfupa haka, mara anakuambia sijui koromi, sijui koo, sijui koje, mara ndevu. Kazi nikamchukulia hivyo ikawa changamoto, lakini nikawa sina ufumbuzi, maana mimi sikuwa naelewa chochote. Lakini yeye akawa na ujasiri wa kuingia kwenye maofisi, mabenki makubwa, mahospitali makubwa, anapata muongozo tu wa kwenda kila sehemu. Sasa alipokuwa anaenda wanamwambia tunamhitaji mzazi. Mzazi mwenyewe wa kumpeleka kama ni baba yake, baba yake hatamuona, hawezi kumpata. Akawa ananipeleka mimi, tukaenda kuingia hivyo, tukaingia kila mitaa, kila ofisi, kila maduka tulikuwa tunayajua na tusiyajua, tulikuwa tunaingia tu. Tukawa tumepata msaada. Akawa ameenda Muhimbili. Muhimbili kufika kule akapimwa. Tulianza hapa government hospitali ya mkoa.
Shuleni ile hali ambayo unaweza kusema kwamba unapenda ukae na wa kiume wenyewe wanakataa kwamba sasa wewe huwezi kukaa na wa kiume kwa sababu umevaa sare ya kike na pia jina unatumia la kike. Lakini ukienda kwa wa kike huko pia ndio hivyo tena kwamba muonekano ulionao ulikuwa haufai. Kwa hiyo nilikuwa nimejikuta ni mtu wa kuwa mwenyewe sana, na vile ambavyo walikuwa wakinizungumzia kwa kweli ni kwa ugumu sana, kwa sababu hakuna ambaye alitokea kunizoea na kuniona kwenye hali kwamba mimi hali nilionao ni hali ya kawaida. Wa kwanza kabisa kumwambia alikuwa ni, nakumbuka wa kwanza kabisa alikuwa ni mwalimu, kwa sababu alikuwa ni mwalimu ambaye tulitokea tukaenda wote kwenye michezo ya UMITASHUMITA ambayo ilikuwa ni kushiriki michezo kwa shule za msingi. Ndo pale kwenye wale walimu watoto kuwa wana mashaka na mimi, ndo yule mwalimu akawa amesema sasa tunataka tukuangalie. Kwa hiyo huyo ndo alikuwa wa kwanza kugundua hiyo hali niliyokuwa nayo. Maana yake mzazi alikuwa wa pili kujua, lakini wa kwanza alikuwa ni huyo mwalimu ambaye alitaka kujiridhisha na kile ambacho labda alikuwa anahisi wale wengine walikuwa wanakataa kwamba nisichangamane nao. Kiukweli nilikuwa najisikia vibaya sana, na muda mwingi hiyo ilinipelekea mpaka nikawa ni mtu ambaye ninakuwa mwenyewe muda mwingi, na ilikuwa ikiniumiza kwa ufupi.
Tulivyoenda hospitali ya mkoa wakampima, wakafanya vipimo vyote, wakaangalia ndani, wakatuambia jinsia ya kike ipo ni frame tu. Manake anavyoonekana muonekano wake na maumbile yake tulivyokuta ndani ndivyo alivyo. Basi ndo tukawa tumepata barua, kaenda Muhimbili, Muhimbili kafanyiwa upasuaji, operation yani. Alivyofanyiwa ule uume ulivyotoka ndo ukatoka unafanya kazi. Yaani kiume kilichokuja cha mwisho ndo kilifanya kazi. Wakawa wamekata ule mrija, wametoa kule sehemu za kike, kule chini wakaziba kabisa sehemu za kike wakaziba, wakahamisha kwenye uume. Lakini bado na uume wenyewe bado una changamoto. Sio kwamba ni uume uliokamilika, yani ni uume tuseme, nikisema watoto nadhani wenye watoto wa miezi 3 wanaelewa. Sasa ile jinsia ya miezi 3 ukilinganisha na mtoto wa miaka 19 ni vitu ambavyo haviendani. Manake bado changamoto ipo kwenye kukojoa. Anapokojoa anatakiwa awe makini, yani ashike uume wake na baada ashike nguo, yani afanye kubalance nguo ili asizikojolee. Shuleni alikuwa anavaa nguo za kike, lakini bado na yenyewe ilikuwa ni changamoto, wanamshangaa. Vaa nguo za kike hizo shuleni, ukimwangalia miguu, ukaangalia mabega, haendani na hizo sare alizovaa.
Na jina alilokuwa anatumia shuleni ilikuwa ni la kike la kiume?
La kike alikuwa anaitwa Irene, la pili Tumsime.
Na mgogoro kati ya wewe na babake ulikuwa unahusiana na hili swala ambao watoto wako wanalo?
Hapana. Ulikuwa uhusiani, maana hilo tatizo tulikuwa hatujalifahamu. Dalili imekuja kuonekana kuanzia miaka 12 tuseme ndio uume umejitokeza.
Ambapo yeye alikuwa nimeshamuelekeza, nimeshampa maelekezo kama mkubwa, ameshatambua yeye alikuwa ndo wa kuangalia wadogo zake. Sasa hapo ndo alianza kujigundua yeye mwenyewe na kuja kuniita kuniambia. Sasa hao wengine hao hawajabadilika. Bado wako vile vile, lakini bado huyu mmoja, huyu wa katikati, huyo tulikuja tukapata wafadhili, tukawa tumempeleka hospitali moja inaitwa Huruma, ipo Muleba, wakaenda kumfanya, lakini wao walichokifanya hawakuanza vipimo kama huyu mkubwa. Maanake yule walikimbia tu kufanya operation, waliofanya operation kumbe baadaye wameshafanya upasuaji wao, wakagundua kwamba wamemkosea, hawajapima vipimo. Kwa hiyo mashavu yake yalikuwa yanavimba, zile sehemu zake za kike, anapata maumivu makali chini ya kitovu. Kwa hiyo tulivyompeleka kule, wenyewe walichokikimbilia ni kutoa zile mbegu, maana zilikuwa zinachochea. Sauti alionayo ni kubwa, inazidi hata baba yake, inazidi hata ndugu zake. Yaani akiwa ndani akiongea tu, akafu ukabisha hodi kama tunaongea. Ukafika pale akakaa kimya, utasema yule alikuwa na mwanaume amemficha, kumbe ni yule mtoto aliyekaa pale. Kwa hiyo akasema ile sauti ina vichochezi inavyochochea, wakishavitoa, maana alikuwa bado na muonekano wa kuwa wa kike. Akasema tukishatoa hizi mbegu za homoni za kiume, atabaki na za kike, atakuwa mwanamke kawaida. Lakini kumbe alikuwa amemkosea daktari. Waliokuwa seta ndo walikuja kuniambia kwamba mfuatie daktari, amemharibu mtoto, maana amesema kwamba baada ya kumaliza kukata zile mbegu akaviweka kwenye bakuli, ndakakumbuka tena kukata chini ya kitovu kuangalia maumbile ya ndani. Kumbe kuangalia maumbile ya ndani akakuta na yeye ni ya kiume, wakati tayari ameshatoa zile mbegu. Lakini nilipokuja kuongea na madaktari nikawaambia, wakasema hapana, hajakosewa, kila kitu kinawezekana, lakini sio kwa nchi yetu hii. Ila wakasema aje aende Muhimbili, angepata washauri. Walioshauri wakasema aende Muhimbili, Muhimbili wanaweza wakapata ufumbuzi zaidi na maelezo zaidi na ushauri.
Kwa hiyo kwa ujumla una watoto wangapi sasa hivi?
Watoto wako 7.
Na wenye matatizo kama ni wangapi?
3 wanaofuatana, maana yake mkubwa, wa pili na watatu.
Labda kwenye ulishia kufuatilia labda kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu kulikotoka, labda huko mume wako kuna mtu alishapata tatizo kama hili?
Huko kote tuliuliza baada ya kugundua huyu mtoto wa kwanza, hatujagundua wao wengine, tuliuliza kwa walau tuzidi mashangazi, wajomba waliopo. Lakini cha kushangaza ni kwamba pande zote wanashangaa, wanasema wao hawajawahi kusikia kwenye ukoo. Yaani koo zote pande zote mbili hawajawahi kusikia kitu kama hicho.
Kwa hiyo kwa huyu ambaye sasa hivi umesema kwamba ni mkubwa ambaye tayari ameshafanya operation na amekuwa kwamba ameshawekewa uume, si ndio hivyo? Je, zile dalili za upande wa kike zimeshaondoka au bado zipo?
Hizo zimeshaondoka. Yaani walivyokata ile kufanya operation kutoa mrija, maana yake walikuwa wanahamisha mrija kutoa, alikuwa anatumia haja ndogo zilikuwa ni ya kike kawaida na kojolea sehemu ya kike. Kwa hiyo walichokifanya Muhimbili ni kukata ule mrija, kupasua ile sehemu ya kike, kutoa ule mrija kurusha kwenye sehemu ya kiume. Kwa hiyo huku wameziba pako silidi.
Kwa sasa hivi anatambulika kama mwanaume.
Tambulika kama wanaume ndio anakojoa amesimama.
Na kwa hiyo kuna utaratibu ambao mnaweza mkampatia jina jingine au ataendelea kuwa na jina lile lile?
Jina hapana, jina tulishabadilisha baadaye wakati amerudi Muhimbili, maana alienda mara ya kwanza akawa amefanywa akarudishwa. Yaani maana yake alikuwa anahudhuria kama kliniki, walimpa kama kliniki, walikuwa wanampa tarehe. Kwa hiyo alikuwa anarudi, alivyorudi mara ya pili wakamchunguza wakaona mwelekeo umeonekana umepatikana, ndo wakamrudisha tena, wakampa nauli tena, wakamrudisha huko kwamba aje twende mahakamani aape abadilishe hayo majina. Kwa hiyo alirudi huko tukaenda mahakamani hapo tukabadilisha majina. Kwa sasa hivi anaitwa Mafanikio Derrick Kalitusi.
Usiku wa kuamkia kesho yake, manake tulikuwa tunapanda mabasi ya kwenda kushiriki kitaifa, walikwenda wakakaa, yule mwalimu anafikiri aliongea na jopo lile la kamati ile ya michezo, wakawa wamenirudisha nyumbani, wakasema wewe sasa itabidi kwanza urudi nyumbani tukutibie, tukisha kutibia tutaenda wote. Lakini mwishowe baada ya kurudi nyumbani walishia kuniacha nyumbani, na hadi leo sikuwahi tena kukutana nao, maana yake iliisha tu hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unashiriki michezo gani shuleni?
Michezo nilikuwa nashiriki ilikuwa ni mpira wa miguu, kimbia na sasa riadha kama kurusha, kutupa vitu vya hiyo.
Upande wa mpira wa miguu ulikuwa unacheza mpira wa miguu upande wa wanawake, si ndio hivyo?
Nilikuwa nacheza upande wa wanawake kwa upande wa sekondari, lakini kwa upande wa primary huko ilikuwa bado ni riadha, kwa sababu kipindi hicho kwenye primary hakukuwa na huo mchezo wa mpira wa miguu kwa wasichana.
Kwa hiyo kugundulika kwako wewe, mwalimu alivyokuwa anagundua ilikuwa ni sekondari au shule ya msingi?
Mwalimu aliyenigundua alikuwa ni shule ya msingi, maana ndo aliyeniangalia, maana yake ndo akawa amenirudisha.
Unasema kwamba toka alivyoenda hukuwahi kuonana nao. Kwa hiyo unamaanisha kwamba hukumaliza shule au?
Kwa wakati ule ni kwamba ndo nilikuwa namaliza darasa la 7. Kwa hiyo walipoenda wao, waliporudi sikukutana nao, lakini pia kwa kuwa ndo ilikuwa ni mwisho, maana yake hata nilipomaliza shule sikukutana nao tena kimichezo, maana yake tukuja kukua Tunaonana kwa mbali kwa sababu sikuwa tena shuleni pale. Nilikuwa namaliza elimu ya msingi.
Kwa maisha ya sekondari na yenyewe ilikuwaje huko?
Kwa maisha ya sekondari kwa kweli hali ilizidi kuwa vile vile na zaidi huko ilizidi kwa sababu juu kule nilianza kukutana na watu wengi zaidi kutoka kila sehemu ya mji, kwa sababu shule niliyochaguliwa kwenda ilikuwa ni shule ambayo inakusanya watoto wengi wanaotoka hapa mjini, kila sehemu, kila pande. Lakini pia huko pia ni watoto ambao tayari ni watu wazima wale, sio kama primary kwamba tayari hao walikuwa ni watu ambao tayari wanajielewa. Kwa hiyo hata wakiongea kitu unajua kwamba hiki sio cha utoto, hiki ni cha utu uzima kabisa. Kwa hiyo ilipofikia hatua mpaka wakawa wanataka wanishike kwa nguvu, waniangalie, wakawa wananibishia, wakawa wanakaa vikundi kunijadili. Kiukweli ilikuwa ni nakutana na ugumu mkubwa sana.
Waliokuwa wanataka wakushike kwa mtoto wa kiume au wa kike, na je, shule iliyochaguliwa ilikuwa ni ya mchanganyiko?
Shule niliyochaguliwa ilikuwa ni ya mchanganyiko, na waliokuwa wanataka waniangalie hata wa kike walikuwa kwamba wanataka wanione wahakikishe, lakini pia wa kiume wao wakawa wanataka kutumia nguvu kwamba waniangalie kwa nguvu. Kitu ambacho kinifanya mpaka nitake niende kumwambia mzazi ni pale nilipoona kwamba hii hali sasa imefikia hatua ya kwamba sasa siwezi kulibeba mwenyewe, inabidi sasa nishirikishe watu, yani kwamba kama ni kihospitali tuende kihospitali tujue labda kitaalamu inakuwaje au kinaweza kutokea nini. Basi ndo baada ya kuona maamuzi ya kwamba inawezekana tatizo langu sasa likawa sio la kwangu mwenyewe, sasa inabidi nilishirikishe hospitalini, ndo nikaona pia na mzazi nimshirikishe, kwa sababu nilifikiria kwamba siwezi kwenda hospitalini mwenyewe, lazima watanidai mzazi, na mzazi siwezi kumuita mzazi kwa kitu ambacho atakuwa bado hajajua, ndo maana nikamshirikisha mzazi. Alishtuka kwa sababu yeye siku zote yeye alikuwa ananiona tu labda nafanana wa kiume, lakini alikuwa anajua ni wa kike, kwa sababu tangu amenizaa yeye alinizaa katika jinsia moja ambayo ni ya kike. Kwa hiyo nilipokuja kumwambia hiyo hali, yeye mwenyewe alitamaki kidogo kwamba sasa mbona hii ni hali gani, mbona imekuwa ghafla, kinatokea nini, kinaendelea lini? Kwa hiyo yeye haikuwa hali ya kawaida kwake, ilimshtua sana.
Kwa sasa mama anasema kwamba umeshafanya operation na umekuja katika upande wa kiume, si ndivyo?
Ndio, ni kweli.
Unajisikiaje sasa hivi?
Kwa sasa naweza kusema kwa kuwa sisikii maumivu, naweza kusema najisikia vizuri kwa upande wa kwamba ndani ya mwili kwamba sisikii maumivu. Lakini kwa upande wa kwamba nina uhuru au wa kutembea au kuwa sehemu yote, sina uhuru kwa sababu watu wengi sasa hivi wananijua, wengine hata wasionijua wamewahi kusimuliwa, wamesikia taarifa zangu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba naweza kuwa najisikia vizuri ndani ya mwili, lakini sina ule uhuru wa kwamba kuna mambo ambayo naweza kuyafanya mbele ya watu au mbele ya jamii. Sikuwahi kuwa nasikia maumivu zaidi ya kwamba kitu ambacho kilikuwa kinatokea ni kwa muda, ilikuwa ni kwamba nilikuwa na zile mbegu ambazo ni za kiume, maana yake nilikuwa na kuna wakati ambao nilikuwa nikizilalia labda zinaamka zimevimba, kwa sababu zilikuwa zina tabia ya kuhama. Hizo labda ndo zilikuwa zinatokea kwamba kama nimezilalia nitakuwa ni asubuhi nitasikia maumivu, lakini sikuwa na maumivu zaidi ya hizo ya hapo.
Babake hana habari yoyote, yani apendagi kujua chochote, maana hata hao wengine wote walivyotokea yeye anasema hawaumi kusema wamelazwa, ni watu wa kulazwa, na yeye anasema kitu asicho na uwezo nacho, asicho na ufumbuzi nacho, hataki kusikia. Maana mpaka kwenye hizi hatua zote tulizopo anasema yeye, mnyie mfanye mtakavyojua, lakini mimi msiniambie, sitaki kujua. Sana sana kilichonifanya kufika mpaka kwenye vyombo vya habari ni kuomba msaada wa watoto wote watatu, lakini katika wote watatu mmoja tu aliyepiga hatua ndo tulikuwa tunaomba msaada kwanza kwa watu. Kwanza tuanze kwa mmoja, tulikuwa tunaomba msaada kama kuna mtu yoyote wa kutusaidia, yani maana yake msaada wa kusaidiwa, kwamba unajua kuna watu wengine wanasema mimi na ndugu yangu nje, na rafiki yangu nje, na jamaa yangu nje, naweza kuunganisha. Tulikuwa tunaomba tu kwamba huyu mtoto mkubwa amefanywa sawa operation hapa kwa nchi yetu Tanzania, lakini wenyewe madaktari wanasema wameshindwa, walipofikia ndo mwisho wao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa mtu yoyote kujitokeza tu akatusaidia, yeye kama mzazi, kama ndugu, kama jamaa na rafiki, akaweza kutupatia msaada wa kumpeleka huyu mtoto kwanza kwenda nje ya nchi yani. Maana madaktari walisema uwezekano wote upo wa kupona kabisa akakamilika kama mwanaume kamili, lakini sio kwa nchi yetu hii. Kwa hiyo ni mpaka aende nje. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kwa mtu yote kutusaidia kujitokeza kwa ajili ya watoto wote watatu, lakini mmoja ni wa kwenda nje, wengine ndo wanahitajika kwenda Muhimbili.
Na kwa hao ambao kwenda Muhimbili na wenyewe bado hawajafanya hatua yoyote ile, hao wawili waliobaki?
Hapana, wote hawajafanya. Na tulivyoenda kwenye vyombo vya habari tuliwaongea, lakini wakasema kwanza tufanye, tukaongea wote watatu, lakini Kikubwa zaidi tunachoanza kuomba sana ni huyu aliyepiga hatua, angalau tuone amalizie kwa hatua aliyofikia.
Mimi mtu ambaye ananitazama, mi huwa nilikuwa naomba kwamba nipate msaada wa kumaliza pale walipoishia madaktari wa hapa nchini.
Labda kwa yote ambaye atahitaji kupatia msaada, je, anaweza kupata kupitia njia gani?
Namba ya simu ambayo ni 0765135480, ambayo jina litakuja Mafanikio ya Derrick Kalitusi, yani anakuja yote matatu.